Yes, ni ndani tena ya Kulfi Online TV na hii ni mwendelezo wako wa tamthilia ya Kulfi Kumari. Basi leo tunakuletea mwendelezo wa episode inayofuata, lakini kabla tujasonga mbele, nikusihi tu ufanye kitendo cha kiungwana cha kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Basi kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunganisha na familia hii ya Kulfi Online TV na hautazijutia MB zako, kwani kila siku tunajifunza kuwa bora zaidi ya jana. Basi pale tulipoishia ndo tunapoanzia leo. Tunaona bado Skandari anahangaika kumtafuta binti yake, lakini pia na binti yake Kulfi anahangaika kuhakikisha kwamba anakutana na baba yake. Sasa leo tunaanzia hapa. Amaira yuko nyumbani, anasearch vitu, basi anakutana na ile karatasi ya Mr. Skandari na kusema kwamba hii karatasi ilikuwa chumbani na ni nani kaileta huku. Hii tunaona ni ile karatasi ambayo Skandari alipimwa na kukutana nayo kwamba ana matatizo ya ubongo. Basi Amaira anakutana nayo leo pale sebuleni na kujiuliza kwamba ni nani ameitoa na ilikuwa chumbani. Upande sasa wa Katpuri huku, Kulfi baada ya kumaliza ibada ya wanawake kwenye hekalu pale, basi anaondoka, lakini pindi anapoondoka kwenye hekalu lile, basi Skandari na yeye yuko pale pale akiwa anasali. Basi pale akiwa anasali amepiga zake magoti, anaamua kutiririsha nyimbo. Tumeona Kulfi na Skandari wamekuwa na hisia za ndani sana. Pindi mmoja anapoimba, basi hisia zile za upendo zinawavuta na kuwakutanisha pamoja. Basi Skandari anapoimba wimbo ule, basi Kulfi huko njiani anaisikia na kusema hii ni sauti ya baba yangu, ina maana baba yangu yuko hapa. Basi anaamua kurudi na watu ambao walikuwa nao madam wanashangaa, vipi imekuwaje, mbona Kulfi anarudi? Kumbe yeye amesikia sauti ya baba yake akiwa anaimba kwenye lile hekalu. Basi kipindi akawa anamtafuta kwa anarudi, basi na yeye anaamua kuitikia nyimbo ile ile. Basi na Skandari anashtuka na kujua kwamba binti yake Kulfi basi na yeye yuko mahali hapa. Anatoka na kuhakikisha kwamba anamtafuta ili akutane naye, huku kila mmoja akiwa anawimba wimbo mzuri sana wa kuvutia na kusisimua. Basi Skandari anazidi kumtafuta binti yake, lakini naona Kulfi anaona anamkuta Skandari, basi kwa mbali anamshangaa na kuita baba. Amemuona mzee wake Mr. Skandari. Basi Kulfi anakuja na spidi kabisa, huku na Skandari naye akimkimbilia binti yake, lakini punde si punde tunamuona Skandari anajikwaa, basi anashikwa na kizunguzungu huku akiwa anakimbia kwa slow motion kabisa, lakini kinachofuata ni kwamba anadondoka, lakini kabla hajatua chini, basi binti yake Kulfi anamdaka na asingemuwahi, basi ile kichwa ingegonga chini, na tunajua kile kichwa kina matatizo. Basi kwa upande mmoja ama nyingine, huenda ikawa angepoteza maisha pale pale, lakini Kulfi na kumwahi na kusema baba, nimekupata. Basi pale pale Kulfi akiwa amemshikilia huku analia, anashusha machozi, lakini mkuu anamwambia kwa nini unalia binti mdogo? Lakini Kulfi anamwambia mkuu, huyu ni baba yangu. Basi wanamchukua hospitali, anapelekwa hospitali pale kwa ajili ya matibabu. Lakini sasa kule akiwa hospitali Kulfi anakutana na daktari. Basi daktari anamwambia baba yako ana matatizo na zimebaki siku chache tu, so chini ya 30 basi atakufa kutokana na matatizo yaliyoko kwenye kichwa chake. Lakini Skandari yeye hajui kama binti yake ameshajua kwamba tayari ana matatizo ya kichwa, huku akijua kwamba labda Kulfi anahisi alidondoka tu kwa sababu alikuwa amechoka, lakini kumbe Kulfi ameshagundua nini kinaendelea juu ya baba yake. Basi anamwambia hiyo ndo sababu inanifanya nilie mkuu, lakini mkuu anamwambia hapana, usilie, kila kitu kinafanyika kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, kwa hiyo hakuna anayepanga, anayepanga ni Mwenyezi Mungu. Daktari akikwambia kwamba mtu atakufa, sio yeye anayejua wala anayepanga maisha ya mtu. Tumsubiri mipango ya Mwenyezi Mungu kwamba itakuwaje. Basi mkuu anampa Kulfi maneno ambayo yanampa moyo sana na kumfanya kuwa na imani tena kwamba bado baba yake ataishi. Lakini punde si punde anakumbuka jinsi baba yake alivyomtambulisha na kumwambia baba yako ndo mimi Skandari Singil. Basi Kulfi mwenyewe anajipa moyo kwamba mimi nilikuwa sitegemei kama nitampata baba yangu, lakini siku zote hizo nilikuwa namtafuta, hatimaye nimempata. Sasa kwa nini niwe na wasiwasi? Hawezi kutoka mikononi mwangu. Basi anamwambia Mungu, mimi nakuamini wewe na nikiwa na imani basi nitayashinda haya yote. Naamini kupitia wewe Mungu basi utamponya baba yangu. Basi Skandari akiwa hospitali kule anasema Kulfi anajua nimedondoka kwa sababu nilikuwa nimechoka, hajui kama nakaribia kufa mimi. Yaani Skandari ameshajikatia tamaa kwamba hatima ya maisha yake sasa ni kinachofuata ni kifo. Lakini Kulfi anafurahia kuwepo na baba yake na kumwambia sasa ni zamu yangu, kama ukikimbia na kuniacha basi mimi ndo nitakukamata na nitakurudisha nyumbani. Na Skandari basi anapoongea na Kulfi anamdanganya na kumwambia nilikuwa nimechoka sana nilipokuwa nimekutafuta na nimekutafuta muda mrefu, si unajua, ndo maana nikadondoka. Lakini sasa Skandari kitu anachokishangaa ni baada ya nesi kuja na kumpa ripoti kwamba Mr. Skandari, nimempa binti yako habari za ugonjwa wako na juu ya ubongo wako, na anachokifanya sasa ataenda moja kwa moja gundua kwa ajili ya kukuombea. Basi Skandari anashangaa na kujusema kwamba kumbe Kulfi anajua kinachomsumbua. Na nesi kusema naomba Mungu awape ujasiri na imani. Sasa Skandari yeye akiwa yuko pale amelala anakumbuka maneno ya nesi alimwambia kwamba una muda mfupi sana Skandari, kadri siku zinavyokwenda afya yako inazidi kuzorota. Basi Kulfi anachoamini ni kwamba anamwamini Mungu na kusema hutaki kukata tamaa baba, kinachotakiwa sisi ni kumwamini Mungu na maisha yetu ya zamani yatarudi tena. Basi Kulfi anampa moyo sana baba yake na kumwambia baba, unatakiwa kuwa na imani, mimi Mungu anajua kuliko nilipotoka huko mbali kote hadi kuja huko ni kwa sababu ya kujifunza na namna ya kuwa na imani. Kuona wewe unatakiwa kuwa na imani, wala usiogope kitu chochote. Na kumwambia baba yake kuwa baba, mimi nina imani kuwa hakuna chochote kitachotokea kibaya. Basi Skandari anaambia lakini mwanangu, unajua kabisa damu imeganda kwenye ubongo wangu, chochote kinaweza kikatokea. Huku Kulfi akimwambia hapana baba, hakuna kitakachokutokea. Na utakuwa sawa, wala hata usijali. Kwani baba ulikuwa unafikiria kuwa tutaonana kweli? Ulikaa kuwaza kutoka Chirauni na kuja Mumbai? Ulishawahi kuwaza kuwa tutakuja kuwa pamoja? Ulishawahi kuwaza kuwa watu wote watajua kuwa wewe ni baba yangu? Basi kwa sababu nilikuwa na imani baba, ndio maana nikaja kukufata. Amini tu kuwa hakuna kitakachotokea baba. Mimi sipendi ulie, sipendi ujisikie vibaya, usiwe na wasiwasi pia, sawa? Basi Kulfi anampa babake moyo na kumwambia baba, unatakiwa ule na ucheze na ufurahi baba, tunao mziki, mziki hauwezi kutuacha siku zote. Basi kwa maneno hayo anamfanya Skandari basi kutabasamu tena na kuona kwamba anatumaini la kuzidi kuishi tena. Basi pale pale Kulfi anaambia baba Amaira, lakini Skandari anaambia hapana, hapana, hupaswi kumwambia Amaira, atahuzunika sana, hataweza kuvumilia. Lovely na Amaira hatupasi kuwaambia ukweli. Basi Kulfi anaambia baba, lakini kabla hatujarudi nyumbani nataka kumuona daktari. Na Skandari anamwambia sawa. Basi ni safari sasa inapangwa ya kuondoka kutoka pale hospitali na kuelekea nyumbani. Upande wa Madam Lovely sasa tayari alishapewa taarifa kwamba Mr. Jimmy alishamrudishia Skandari vitu vyake vyote. Sasa anawaza sasa kama kweli Skandari alisharudishiwa vitu vyake vyote, kwa nini sasa anafanya hivi? Lakini pale pale anampigia simu na Skandari apokei simu kabisa, lakini anapoingia ndani anamkuta Amaira ameshika bahasha na kumwambia Amaira, nini tena na hiyo bahasha? Lakini Amaira anamwambia mama, lakini Madam Lovely anamwambia hebu niache kwanza, babako hataki hata kupokea simu zangu na sijui hata ameendaga wapi, ana maswali mengi sana ya kunijibu. Basi Madam Lovely baada ya kushika ile bahasha na anasema hebu Niangalie. Anaisoma, anapitia pitia, lakini jambo linalomshtusha sasa ni kukutana na zile taarifa za Skandari kwamba Skandari hana muda mrefu atakufa. Basi zinamshtua na kushikwa na machozi, huzuni basi inamjaa kwa sababu imekuwa ni jambo ambalo alikuwa halitegemei kabisa. Lakini sasa kule kwa Mr. Skandari pamoja na Kulfi, Kulfi analetewa taarifa baada ya Skandari kupewa dawa lakini pia hakunywa. Basi Kulfi anaambiwa afya ya Mr. Skandari inazidi kudhoofika kwa sababu dawa nilizompa hata hakunywa. Basi nesi anampa Kulfi dawa na kumwambia uendelee kumpa hii dawa. Basi baada ya kuambiwa hayo basi, lakini Kulfi naye anamwambia mimi najua hamna kitakachomtokea baba yangu. Imani niliyoko nayo basi na matumaini najua hamna kibaya kitakachomtokea. Lakini nesi anamwambia Kulfi kuna tumaini moja tu, yuko daktari mmoja ambaye huyo ndo tumaini la Mr. Skandari. Basi Kulfi anamwambia daktari, basi naomba uniruhusu niongee naye. Basi nesi anamwambia nitajaribu kuongea naye, lakini Kulfi naye anamwambia basi itakuwa vizuri na utafanikiwa tu, utapata muda kuongea naye, hata usiwe na wasiwasi. Tunamwona Kulfi amekuwa ni binti mwenye imani sana na huwa kila anachokiamini basi kitatokea. Basi safari ya kurudi nyumbani kwa Skandari iliwadia, na anapofika pale mtaani kwao basi watu wanamshangilia, hey, Skandari kumbe upo. Kumwambia basi ndio, na kila mtu nimemletea zawadi kutoka Katapul. Na kusema Mungu tunakushukuru sana, lakini majirani wote nao wanaitikia tunakushukuru mno. Lakini basi anapoingia ndani anakutana na Madam Lovely analia na kumwambia tazama, tazama zawadi hii niliyokuletea. Sasa ghafla Amaira anatokea na kuita baba Kulfi, niliwaamisi. Basi Madam Lovely kweli roho ilimuuma na ikabidi tu amuulize Skandari kwamba vipi zile ripoti ziko sahihi kweli au zilikosewa? Basi Madam Lovely amekuwa akijiuliza maswali mengi sana, hata kusema kwa nini pia alienda mpaka Katapul hata bila kuniambia. Sa siri hiyo imefichuka, lakini Skandari yeye hakutaka kabisa kwamba Madam Lovely ajue nini kinachomuumiza au kinachomuuma. Hata Amaira alikuwa hataki kujua, ilitakiwa iwe ni siri kati yake yeye pamoja na Kulfi, lakini tayari Madam Lovely anajua. Lakini kwa Skandari yeye anasema Kulfi amejua kuwa nitakufa, lakini mbona amesema hakuna chochote kitakachotokea. Mambo yanakuwa hivyo. Lakini upande wa majirani basi kuna jirani pia naye anaenda Katapul kwa ajili ya kufanya maombi huko. Kwa hiyo sijui itakuwaje kwamba atashiriki kumwombea Skandari ili apone, angali hajui kama Skandari anaumwa. Sasa Lovely yeye alishindwa kuvumilia, ikabidi tu amtafute Skandari na kumwambia Skandari, kwa nini umenidanganya? Lakini Skandari yeye anasema mbona sikuelewi, unaongea nini? Unaongea nini Lovely? Na kusema kwa nini hukuniambia? Nimesoma kila kitu kwenye ile karatasi, lakini kwa nini hukuniambia mapema kwamba wewe unakaribia kufa? Na kusema nitafanya nini mimi Skandari bila wewe? Amaira, Kulfi, wote wanakutegemea, mimi nitafanya nini Skandari? Lakini cha ajabu basi Skandari yeye anacheka, anakaukia kabisa. Sasa Madam Lovely anasema wewe unacheka nini? Lakini Skandari anamwambia mtu anayekaribia kufa hawezi kucheka wewe. Basi Skandari anaamua kumficha tena na kumwambia kwamba hizi ripoti zilikosewa, nilienda kufanya uchunguzi tena hospitali ikakutikana kwamba ilikuwa ni uongo na ni ripoti tu hiyo ilichanganywa. Basi Madam Lovely anashukishwa na pose na kusema kweli, na Skandari anamwaminisha basi na kumwambia ndio, huo ndio ukweli, na kumwambia usijali kuhusu kitu chochote kile. Basi pale pale Madam Lovely kidogo anatabasamu na kusema asante Mungu. Basi baada ya kuona hayo yote, upande wa pili Madam Lovely anamwita Kulfi na kumwambia Kulfi, njoo kaa hapo, umerudi baada ya muda mrefu, vipi umekunywa maziwa? Kula, tumbo halina kitu, hebu kula afu uniambie chakula kikoje.
Basi mambo yanakuwa yako hivyo. Sijui Madam Lovely anataka kumchunguza Kulfi kwamba atamwambia ukweli juu ya maradhi ya Mr. Skandari au la, lakini Mr. Skandari ameamua kumficha Madam Lovely. Je, nia yake ya kumficha ni nini au anategemea kwa jambo gani ilifanyike? Sasa Madam Lovely alisema na maswali mengi sana ya kumuuliza Skandari juu ya mali ambazo tayari Mr. Jimmy alishamwachia na kwa nini basi bado hawajarudi kwenye ile hali yao ya utajiri. Mimi sina la ziada kwa leo, nikwambie tu ili kuwa kwanza basi kupata update usisahau kusubscribe. Basi niwage niwaambie bye bye na.